Tangu zamani za kale, binadamu amekuwa akijenga, kuchonga na kuweka sanamu za aina mbalimbali kwa sababu mbalimbali. Baadhi hutumiwa kuwaenzi watu maarufu na kuwakumbuka, na nyingine huabudiwa kama miungu. Kwa muda mrefu, hata hivyo, imekuwa ni nadra kuona sanamu ambayo moja kwa moja inahusishwa na shetani au ibilisi. Lakini ukifika Marekani, mambo ni tofauti. Kuna sanamu moja kubwa ya shaba ambayo inahusishwa na ushetani. Mimea sita ya kushangaza zaidi duniani ni sanamu ya Baphomet. Ni kiumbe mwenye kichwa kinachofanana na cha mbuzi, lakini ameongezwa maungo ya ajabu ajabu. Ni kiumbe huntha mwenye mabawa, na kwenye sanamu hiyo inayotumiwa kwa sasa huoneshwa akiwa na watoto wawili wanaotabasamu. Sanamu inayotumiwa kwa sasa ina urefu wa karibu futi 9 na iligharimu dola za Kimarekani 100,000 ambazo ni sawa na paundi za Uingereza 64,000 katika kuitengeneza kwake. Ni sanamu hii ambayo imekuwa ikitumiwa kuendesha vita dhidi ya kuwekwa kwa sanamu za Kikristo na dini nyingine katika majengo maarufu, bustani na maeneo ya umma nchini Marekani. Agosti 17, sanamu hiyo ya kiumbe anayefahamika kama Baphomet ilipelekwa katika jimbo la Arkansas anakotoka rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton. Wanaotumia sanamu hiyo ni watu wa kundi linalofahamika kama Satanic Temple, yaani hekalu la Shetani, ambalo ni kundi la kidini na kisiasa ambalo hupinga kuingizwa kwa dini katika masuala ya serikali. Kundi hilo liliandaa maandamano ya watu 150 iliyojumuisha watu wanaoabudu shetani, yani watu wasioamini Mungu na Wakristo pia. Maandamano hayo yalifanyika katika jengo lililoko makao makuu ya jimbo la Arkansas katika mji wa Little Rock. Walikuwa wamekerwa na hatua ya kuweka sanamu ya mnara wa amri 10 za Mungu katika uwanja wa makao makuu hayo. Satanic Temple walisema sanamu hiyo inakiuka sheria ya kwanza ya marekebisho ya katiba nchini Marekani ambayo huzungumzia uhuru na haki za kidini. Ikiwa itakubalika kuwepo kwa sanamu ya dini moja, basi kunafaa kuwa na uhuru kwa wengine kuweka sanamu za kidini, na endapo ukizuia, basi kusiwe na sanamu yoyote ile. Mwanzilishi mwenza wa tawi la Satanic Temple siku moja alinukuliwa akisema, ikiwa itakubaliwa kuwepo kwa sanamu ya dini moja, basi kunafaa kuwa na uhuru kwa wengine kuweka sanamu za kidini, na ikizuiliwa, basi kusiwe na sanamu yoyote ile. Hayo yalikuwa maneno ya mwanzilishi mwenza wa tawi la Satanic Temple katika jimbo la Arkansas, Evie Forrester, ambaye alikuwa akikataa katakata utaratibu huo uendelee. Usikose kuangalia na kufuatilia visa hivi mbalimbali kutoka ulimwengu mzima, na ni kutoka hapa Island TV pekee. Imeandaliwa na Dullah Tony na kusomwa nami Mbwana Ali, MB Squash, former president.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.